Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutimiza miaka 4 kwa kuongoza nchi yetu kwa umahiri na kufikia katika uchumi wa kati wa viwanda. Ndugu waandishi wa habari, TanTrade jukumu lake kubwa ni kukuza na kuendeleza biashara ya ndani na nje ya nchi, ambapo ili kuimarisha biashara yenye tija katika maendeleo ya kiuchumi, TanTrade ina jukumu la kuhakikisha bidhaa zote za Tanzania zinapata masoko ya nje na hapa ndani pia, lakini jukumu kubwa ni kuhakikisha zinapata masoko ya nje ya nchi. Kwa hiyo TanTrade ukiona hivyo ni kwamba ina base mpaka Zanzibar kwa sababu ni taasisi ya muungano na jukumu la kutafuta masoko ya nje mpaka kwa bidhaa za Zanzibar. Ndio maana mnakuwa mnaona mpaka spices na bidhaa nyingine za Zanzibar tuna jukumu kwa sababu ni taasisi ya muungano. Majukumu ya msingi ya Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania ni pamoja na kutafuta masoko ya mazao ya kilimo, madini, vivutio vya asili, bidhaa zinazozalishwa viwandani na huduma mbalimbali zinazotolewa za kibiashara. Ndio maana kipindi cha kati mliona TanTrade sisi tuko katika masuala pia kutafuta masoko ya korosho. Kwa hiyo kwa sababu ya upana wa majukumu yetu sisi kama TanTrade hatuna mpaka, masoko ni jukumu letu kutafuta ya bidhaa zetu. Kwa upande wa sekta ya kilimo, baadhi ya mazao ambayo tunatafutia masoko ni mahindi, kahawa, korosho, pamba, pareto, mchele, kokoa na mazao mengine ya kimkakati ambayo tunayajua. Kwa mfano, kwa upande wa Zanzibar, zao la kimkakati ni spices. Spices yani viungo vyote. Kwa upande wa sekta ya viwanda ni bidhaa yoyote ya kiwandani ambayo inozalishwa hapa Tanzania na ambayo imekidhi viwango. Sisi jukumu letu tunatafutia masoko. Jukumu letu la kuhakikisha bidhaa zetu zinapata masoko, tumeona kwamba tunapata changamoto kwenye masoko ya nje, kuna viwango vinatakiwa. Kwa hiyo imetubidi sisi kukaa katika tafiti zetu tukaona kwamba tutengeneze huu mnyororo wa thamani. Tunapoanza na zao lolote au bidhaa yoyote, tunaianza kuanzia mwanzo kama mnyororo ulivyo, kutoka kwenye kilimo, kwa mfano inapolimwa mpaka inapofikia hatua ya package. Ile tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha inapata masoko. Sasa katika jukumu kubwa ambalo tumekuwa tukitekeleza katika mnyororo wa thamani, pia tunasimamiwa mambo ya rajamu, tunaangalia ubora, lakini tunafanya hivyo kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo ni SIDO, TBS, TMDA na WMA. Katika kutimiza azma ya kuendeleza kukuza biashara nchini, TanTrade imetekeleza majukumu yafuatayo kwa mujibu wa sheria ambayo sisi tunatakiwa tuyatekeleze. Kwanza, sisi tuna jukumu la kuishauri serikali katika masuala ya kuunda, kuendeleza, kusimamia na kutekeleza sera na mikakati ya biashara. Sisi tunaishauri serikali wakati tunapoona kwamba kuna sera ambazo tunahisi kwa mujibu wa wakati hizi ziende sambamba na masoko na ulimwengu ulivyo. Kama tunavyojua sasa hivi ulimwengu umekuwa ni kama kijiji, global trade. Kwa hiyo sisi TanTrade tuna jukumu la kushauri serikali ili kufikia hilo. Pia tunatangamanisha na kuratibu maendeleo ya soko ya ndani, tunaita Integrated Domestic Market Development. Tunaunganisha watu mbalimbali humu kupitia vikundi, ushirika, tunapoona kuna haja ya kufanya hivyo pia. Pia sisi tunashirikiana na taasisi wezeshi katika uwekezaji na kuhakikisha uwekezaji unalenga katika kuongeza thamani kama nilivyotaja katika mnyororo wa thamani. Lazima tushirikiane na taasisi wezeshi. Kwa mfano, watu wamekuwa na tatizo la mitaji, tunaangalia kuna taasisi gani zitaweza kusaidia katika zile sekta ambazo sisi tumefanya tafiti kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wetu pamoja na wafanyabiashara wetu na bidhaa zetu. Pia tunasaidia kuwekeza mazingira rafiki kwa bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini, masoko ya ndani, ya kikanda na ya kimataifa. Sisi pia tunasimamia mambo ya international block na regional blocks hizi kuhakikisha masoko ya mipakani. Kwa mfano, tuna mkakati wa tumeunda vikundi vidogo vidogo na tuna mradi ambao unasaidia wanawake wa cross border, tunaita wa mipakani, ambapo wale wa mipakani lengo ni kuwafanya wawe rasmi na wafaidike na yale maeneo waliokuwepo. Kwa mfano waliokuwa katika mipaka ya Horohoro huko Namanga, Kasumulu. Sasa wale tunawawezesha katika program zetu.
Kuhakikisha kwamba biashara wanayofanya wanafaidika na maeneo ya mipaka ambayo wao wapo. Pia tunaita ni formal cross border trade, tunaifanya iwe formal, iwe rasmi kwa kuwawezesha wale wafanyabiashara wa mipakani pia. Pia jukumu letu pia kutambua na kushauri mbinu bora za kutatua changamoto zinazokwamisha maendeleo ya kibiashara katika mnyororo wa thamani kama nilivyoeleza awali, value chain kitaalamu inaitwa. Pia tunatoa ushauri na mafunzo kwa jumuiya za wafanyabiashara juu ya namna bora za kusimamia shughuli za biashara ndani na nje. Hizi tumeshazifanya, kwa mfano kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara tumeshazifanya nyingi tu hizi training. Tumefanya kwa upande wa Zanzibar, tumefanya katika mazao mkakati kama nilivyokuambieni, kuna sekta ya chumvi, tumefanya kwa mazao ya spices, tumefanya kwa zao la dagaa kwa Zanzibar, zao la mwani pia tumefanya hivyo, na kwa huku tumefanya kwa mahindi, mazao ya mhogo na mazao mengine mengi ambazo tunaendelea kuyafanya. Kuna program ambazo tunaweza kufanya. Jukumu jingine pia tunajenga na kukuza utamaduni wa kuuza bidhaa zetu nje kwa wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa kwa njia mbalimbali katika mfumo wa misafara. Kipindi hiki, yani miaka hii tunayosema, kama nilivyosema, wa misafara imekuwa sio common sana, misafara trade mission, kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa ndogo, maendeleo ya technology, watu wana contact wenyewe through e-commerce kupitia. Kwa hiyo watu wanafanya communication wenyewe, lakini sisi tunaratibu misafara ambayo kwa mfano tunapoenda maonyesho tunawakutanisha buyers and sellers, wale ambao tumeenda nao wenye bidhaa, sisi tunasimamia, tunahakikisha kuna mikataba salama wanofanya pale, wale ambao tumeenda nao kwenye maonyesho, na tunahakikisha kuna madili yamefanyika pale. Pia tuna jukumu la kuanzisha na kutunza kuendeleza kanzidata database ya taarifa za biashara nchini kupitia kitengo chetu wanaita Trade Information pale TanTrade tunacho ambacho kinafanya kazi hiyo. Pia ukiwa na ulizo lolote la biashara au pia imekuwa maarufu kwa sababu tunapata request mbalimbali za maulizo ya biashara, sisi jukumu letu tunawaunganisha na wahusika. Kwa mfano tumepata kuhusu request za korosho kipindi cha nyuma nyingi, tulikuwa tunawaunganisha na bodi husika ya korosho. Kwa hiyo biashara ilikuwa inafanyika kupitia kitengo chetu na ile data yetu, trade information yetu. Pia kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza na kushauri kuhusu utaalamu wa uendelezaji na usimamizi wa miundombinu warehousing. Hiyo pia tunafanya nao, tunashauri na tunatoa uelekezi. Pia tuna jukumu la kukuza na kusaidia uanzishaji wa miundombinu ya maonyesho nchini. Sisi pia tulisaidia maonyesho ya kwanza ya dhahabu yaliyofanyika Geita. SIDO pia maonyesho ya mikoani yanayofanyika na mkoa wa Pwani, karibuni walimaliza maonyesho ya viwanda. Kazi yetu kusimamia haya maonyesho. Na kwa nini tunasimamia? Kwa sababu TanTrade ndo tumepewa jukumu hilo kisheria, na kwa mujibu wa sheria sisi tunatakiwa tusimamie maonyesho hayo, kusiwe kuna maonyesho holela yanafanyika, na kwa lengo ya kutimizwa viwango vya yale maonyesho. Kama mnafahamu, maonyesho yakiwa mengi ambayo hayana viwango yanakuwa hayaleti tija, na kila mtu akifanya maonyesho yanaweza akafanana, lakini lazima awepo msimamizi, ambapo TanTrade ndio jukumu letu kusimamia na kuhakikisha tuna maonyesho yenye tija na miundombinu bora ya maonyesho hayo. Pia tuna kazi ya kuandaa na kuratibu maonyesho ya biashara na misafara na mikutano ambayo tumesema. Pia tunafanya tafiti za masoko, tunahakiki mahitaji, tunaita need assessment. Tunazifanya sana hizi need assessment. Tunaenda kwa mfano, tunaenda Kigoma, tunaangalia need assessment katika, kama tunafahamu sekta ya dagaa la Kigoma liko maarufu, tunaenda kuangalia need assessment ile dagaa, tunaenda tunatizama kitu gani, tunaona dagaa ndio lina soko, lina ubora, lakini tunaangalia lazima tufanye hivyo kwenye field, twende ili kujua sisi tunafanya kazi gani. Tunaangalia desk research, lakini na sisi pia tunakwenda kwenye field. Pia kuandaa na kusambaza taarifa na masuala mbalimbali yanayohusu biashara yanayofanywa na mamlaka yetu au mtu au taasisi. Pia tunatengeneza machapisho ya longo, kwa nini machapisho haya wanaita quarterly haya, kwa malengo ya kukuza biashara na ufanisi wa utekelezaji wa mikakati mbalimbali inayohusiana na biashara. Kwa mfano sisi tuna kiji document kidogo cha cross border, kiji directory ambacho hicho tunacho pale ofisini kwetu, kama ile wanawake wa mipakani waliofanya biashara tumewatengenezea kama directory lile. Kwa hiyo mtu yoyote akiwahitaji anawapata kupitia kwenye website yetu, au anaandika, anatumia ile link ya Trade Info, anapata taarifa zao hawa cross border trade hawa.
Pia tunatoa ushauri wa kuisaidia serikali na taasisi mbalimbali kuhusu kuchagua na kuajiri mshauri mwelekezi wa biashara ndani na nje ya nchi katika masuala ya uendelezaji biashara. Hii kuepusha haya mambo ya udanganyifu yaliokuwemo. Kwa hiyo anayekuja anaoleta request, sisi tunamsaidia. Pia tunamruhusu mtu yoyote au taasisi au shirika yoyote linalotaka kuandaa maonyesho ya kimataifa ndani na nje ya Tanzania, na tunamwezesha, tunamsaidia pale inapobidi kutoa huduma ya ushauri wa kitaalamu kwa muhusika. Kwa hiyo hiyo tunaifanya.